Karibu. Mwanaharakati wa Kenya Boniface Mwangi aliyekamatwa Julai 19 ameachiliwa huru na mahakama mapema leo baada ya kukanusha shtaka la kumiliki risasi bila kibali rasmi. Alitarajiwa kufunguliwa kesi ya ugaidi ila ikafutwa. Mahakama ya kusikiliza kesi za ugaidi ya Kahawa ilimwachilia huru Mwangi kwa dhamana. Mwangi amerejea nyumbani akisubiri kusikilizwa kwa kesi yake. Maafisa wa polisi walifika katika makazi yake ya Courage Base yaliyoko kaunti ya Machakos, viungani mwa mji wa Nairobi Jumamosi jioni na kuchukua simu na vifaa vingine vya kielektroniki. Kisha waliandamana naye hadi katika ofisi yake iliyopo Kilimani, Nairobi, ambapo wanasema walipata mabomu kadhaa ya kutoa machozi pamoja na risasi.
The accused person
Mshtakiwa ameachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi milioni 1 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho. Kesi itatajwa tena baada ya siku 14.
Baada ya kuachiliwa huru, mawakili wa Mwangi walipongeza mahakama kwa kutupilia mbali shtaka la ugaidi, huku wakisema watahakikisha mteja wao anafika mahakamani baada ya siku zilizotajwa kwa ajili ya kusikizwa kwa kesi yake. Tuwasikilize mkewe na Boniface mwenyewe.
To really appreciate the lawyers.
Ningependa kuwashukuru mawakili waliojitokeza kumtetea, lakini ningependa kusema kwamba utetezi huu sio wa Boniface peke yake. Vita hivi sio vya Boni na Njeri, ni vya katiba ya Kenya. Vijana wote waliokamatwa na wanaokabiliwa na mashtaka haya ni sharti tulinde katiba yetu.
Young people organizing by themselves.
Vijana wameandaa maandamano na kujitokeza barabarani wakitaka uongozi bora. Uongozi wetu unadhani kwamba vijana wanalipwa kuandamana na kwamba mimi ni mmoja wa wafadhili wa maandamano hayo. Walipoangalia kwenye akaunti yangu ya benki hawakupata pesa zozote za ziada. Walisema kwamba nina kasha la kuhifadhi pesa nyumbani kwangu na ofisini. Sina, similiki wala kubeba silaha zozote, iwe ni bunduki wala risasi.
Makundi ya kutetea haki za binadamu yamekosoa hatua ya serikali kutumia sheria ya ugaidi dhidi ya waandamanaji na wanaharakati. Lakini katika taarifa iliyochapishwa Jumatatu hii, mkurugenzi wa mashtaka ya umma amesema kwamba uchunguzi wa awali umeonyesha kwamba uvamizi kwenye vituo vya polisi, mahakama, ofisi za serikali na maafisa wa utumishi wa umma sio maandamano ya kawaida na kwamba ni matukio ya ghasia yaliyopangwa na kukusudiwa. Ofisi hiyo imesema, na hapa na nukuu, mashtaka yanayowakabili washukiwa chini ya sheria ya ugaidi yanapaswa kutafsiriwa kulingana na mfumo wa kisheria. Vigezo vya usalama wa kitaifa badala ya kutafsiriwa kama mbinu ya serikali kuzima maoni ya wakosoaji wa kisiasa. Mwisho wa nukuu. Hayo yote yanamaanisha nini? Ili kuelewa zaidi kuhusu taarifa hii tunaungana na wakili Bobby Mkangi kutufafanulia kwa kina kuhusu swala hilo. Mkangi, karibu. Sasa sio kawaida kusikia nchini Kenya waandamanaji wakishtakiwa kwa kosa la ugaidi. Ni vigezo gani kisheria vinatoa nafasi ya mtu kushtakiwa kwa kosa la ugaidi?
Kama ulivyotaja, kuna hiyo taarifa iliyotoka kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma na kuna kigezo kimoja alichotaja kwamba tukio ambalo litashukiwa kwamba ni la ugaidi litakuwa la tukio ambalo limeleta maafa, limeshtua umma kwa kiwango kikubwa, kuna uharibifu wa mali za watu na hali ambayo tukio ama matukio ambayo yanaleta hali ya taharuki na kutishia usalama wa umma na taratibu za umma na za serikali. Lakini zaidi ya hilo, lile kubwa mahakamani ama kisheria ni ushahidi. Kama kuna ushahidi wa kutosha wa kuambatanisha na hivyo vigezo, basi hilo ndilo ambalo litabaini kama hili tukio lilitendeka au la.
Naam.
Naam.
Sasa Boniface Mwangi alitarajiwa kushtakiwa kwa ugaidi, Bobby, kwa mujibu wa taarifa za awali za polisi. Unadhani ni kwa nini kosa hilo liliondolewa?
Nadhani ni kwa sababu kulikuwa hakuna ushahidi wa kutosha, kwa sababu kama nilivyotaja, ushahidi ndio jambo la umuhimu ama la msingi. Kwa hivyo nadhani ushahidi haukutosha. Lakini pia kuna kukemewa kwa, kama ulivyotaja hapo awali, kwa vyombo vya serikali ama vya dola na haswa vya usalama na vinavyo wajibika katika masuala ya makosa ya jinai. Wakenya wengi wamekuwa wanakemea na kutoa kero zao kwa vyombo hivi kwa sababu ya kutumia hii sheria ya kuzuia ugaidi. Hili limefanyika kwa pakubwa kupitia mitandao ya kijamii na haswa baada ya mwanaharakati shujaa Boniface Mwangi kutiwa nguvuni siku kama mbili hivi zilivyopita. Kwa hivyo kumekuwa na shinikizo, kumekuwa na vuguvugu kutoka Wakenya wakikemea serikali, lakini hata hivyo nadhani ushahidi haukuweza kubainisha kwamba anapaswa kushtakiwa kwa hili kosa la ugaidi. Naam, nadhani ndiposa mkurugenzi wa makosa
Mgaidi, naam. Akatoa uamuzi huo.
naam.
Naam. Bobby, twende kwenye swali ambalo linawakera wengi. Kwa nini unaona serikali ya Kenya inatumia hili shtaka la ugaidi dhidi ya wale waliokamatwa kwenye maandamano?
Nadhani kuna mawili. La kwanza ni kwamba kwa sababu haya matukio ya maandamano yamekuwa yakiendelea na tuseme kuanzia mwaka jana na hasa mwaka huu kumekuwa na maandamano kama sijasahau mara tatu hivi, na ni maandamano ambayo kwa kweli yametishia serikali ya taifa la Kenya, na zile mbinu ambazo serikali imekuwa inatumia kujaribu kuzima maandamano tangu mwaka jana inaonekana hazijafaulu, na vijana haswa almaarufu Gen Z wamezidi kuhamasishana na kujitokeza kwa wingi katika maandamano kama haya. Kwa hivyo nadhani la kwanza ni kujaribu kuwatisha vijana wengine na pia kuwazuia wengine endapo kuna maandamano mengine ambayo yataitwa ama kuitishwa, wengine wasitokea.
Naam.
Kwa hivyo ni kutisha, lakini pia kwa njia nyingine ni kuwaadhibu wale ambao wanashukiwa kwamba ndio pengine vinara ama viongozi ama wana sauti kubwa na ushawishi mkubwa katika haya maandamano.
Naam, Bobby.
Naam.